Simba, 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 unampigia sana simu msanii wetu Chinga, na unampigia simu kwa maana unataka kumtoa gang umlete upande wako, lakini sio kweli, kwa sababu kama ingekuwa ni kweli ungeanza na Country. Country ulikuwa na project naye kadhaa, ikawa hutaki kuachia zile project kwa sababu Country yupo gang. Ukamwambia Country, ukitoka gang tutaachia project zetu, ni kama album fulani hivi au EP, umeshaelewa. Lakini baada ya kutoka umemkimbia, umemwacha Country anamkanda mbwa kiuno, wewe umekimbilia Marekani. Umeshanielewa? Kwa umempotezea maboya msanii, umeshanielewa? Tunajua sasa hivi una mangoma mengine na Melody, sio na mangoma sio na nani, lakini najua ukishamwona msanii mkali anataka kukuzidi labda kwenye mazingira fulani, ndio unamvuta karibu ili umchukulie nyota. Tunajua ndugu yetu Melody ndo anaenda kujichimbia kaburi sasa hivi. Kama atachia hayo mangoma na wewe sawa, yataenda siku mbili tatu, lakini atavyoanza kurudi tena mwenyewe kama mwenyewe bila wewe, hapo ndipo ndugu yetu Melody atapojikuta amepotea.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, huo ni ujumbe wa Abi Kubanga tena kwa mara nyingine. Tunafahamu kabisa kwamba Abi Kubanga bwana amekuwa ni moja kati ya watu wa karibu sana na lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa Abi bwana ameamua azungumze. Abi Kubanga bwana ameamua azungumze kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni na hususan kuhusiana na swala zima la msanii ambaye anakwenda kwa jina la Chinga, ambaye tunafahamu Chinga ni IBRA, msanii wa Konde Gang. Sasa inavyosemekana ni kwamba za ndani kabisa ambazo amekuja nazo Abi Kubanga kama alivyozungumza hapo kwamba Diamond bwana anataka kumchukua IBRA kumweka Wasafi, na ni kitu ambacho kwa mujibu wake mwenyewe Abi Kubanga amesema kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu hata Country Boy pia ilikuwa hivyo hivyo. Country alikuwa pale Konde Gang, then Diamond alikuwa ameshafanya kazi na Country, kazi hazikutoka kutokana na kwamba kwa kipindi hicho Country alikuwa yuko Konde Gang. Kwa hiyo Country akaambiwa kwamba akitoka pale basi ngoma zao zitaachiwa, lakini haikuwa hivyo. Tayari Country ameshajitoa Konde Gang, lakini hakuna ngoma yoyote ambayo imeachiwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni issue ambayo Abi Kubanga ameona kama vile inawakosti au inawafanya hawa wasanii wanalagaiwa kufanya kazi na Diamond, alafu mwisho wa siku wanatupwa na wanapotea kimziki kwa namna moja au nyingine. Na amempa hata onyo msanii ambaye inasemekana kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati yake na Diamond ambaye ni Jay Melody. Jay Melody ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana tokea kwa miaka mitatu mfululizo sasa hivi. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hususan katika streaming platform hata Spotify. Jay Melody anakimbiza kupitiliza na ana mashabiki ambao wanamkubali kweli kweli. Umeona? Lakini Abi anasema kwamba iwapo kama Jay Melody akitoa ngoma na Diamond kama the way ambavyo Diamond mwenyewe alivyosema kwamba ana ngoma na Jay Melody, basi moja kwa moja baada ya hapo ngoma yao itatrend siku mbili tatu, and then baada ya hapo atapotea mazima, kwa sababu Diamond atamtupa ghafla na hapo ndipo atakapopotea. So hivyo ndivyo maoni ya Abi Kubanga alivyozungumza. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni kweli hicho kitu kinawezekana, au unahisi kwamba Chinga au IBRA kama kweli anatafutwa na Diamond ajiunge Wasafi, unahisi kweli ni swala sahihi au ni uamuzi sahihi kwake kujitoa Konde Gang kwenda Wasafi au abaki Konde Gang? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.